Kwenye Biblia. Soma kwenye Biblia. Ameweka wigi lake pale na makeup yake pale. Mambo mengine mwanangu, kuna namna nyingi za kupendeza. Uwe makini sana kupendeza. Na ndio maana roho ya maombi inakufa hivi hivi. Umebeba nywele za Mhindi mmoja. Hii. Alikuwa na mapepo, alikuwa na mashetani, alikuwa na vibwengo, alikuwa na bahati mbaya, alikuwa hazai, alikuwa hivi, unaweka kichwani. Eti nisisemwe na nywele za kipilipili. Eti ndio sasa amependeza. Hata hujapendeza kusema kweli. Hata wala hata hujapendeza. Hata mbona hata hujapendeza. Nywele yako ile ile, mtu yule yule, Mwafrika natural, anajitengeneza vizuri, anavaa vizuri, anapendeza, ni Mwafrika. Mbona tuna nywele nzuri tu? Leo umefanywa kuwa soko ya manywele ya watu kweli? Mwanangu, sisi manywele yetu tukiyanyoa huwa tunapeleka wapi? Sisi tunatupa. Unatupa za kwako, unanunua za wengine. Yaani za kwako unatupa, Lilian, unatupa za kwako, unaenda kununua ya Wahindi. Jamani, nyie mkinyoa nywele mnapeleka wapi? Unayaacha hapa hapo, watazoa wenyewe hapa hapo kwenye nani, kwa kinyozi pale. Alafu wenzako wamenyoa, unakwenda kununua. Hizi ziko, hizi kabisa ni original, unaziona? Hebu zishike. Original. Halafu unaanza kusukwa na Masai kuanzia asubuhi mpaka saa 9 jioni. Umuulize uliwahi kunena hivyo ukakaa siku moja kwa leo amekaa yani amechoka, anageuka hivi. Anageuka hivi. Wacha nipumzike kidogo, ageuka hivi. Ageuka hivi. Bahati mbaya anayemsuka ni mwana Masai mwanaume. Ushawahi kusema rimarabalibi salalababali marilibalabahali masaa 5? Hajawahi. Huwa ananena tukija kanisani. Akimaliza kanisani mwisho wa kunena hapo. Nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima na amani.